Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Tayib, qala, baada ya nasaha hizi za heshima, nasaha nzuri, nasaha zenye faida, baba anamjibu mtoto wake, araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Amekerwa baba kiasi cha kwamba hata kwa kutumia ile lugha aliyotumia mwanawe hakutaka, kwa sababu na yeye alikuwa na haki ya kusema ya bunayya, ndio lugha ya upendo kwa mtoto wako, ewe kijitoto changu. Hakutaka kusema hivyo, lakini kama kwamba hata ile kulitaja jina la Ibrahim ameona istinkafa, ndiyo akatumia hamzatul inkari wa taajib, lakini wakati huo huo akainuka na mubtada akasema araghibun anta an alihati, alafu ya Ibrahim. Tuseme wewe umefikiri mara ngapi mpaka waungu wangu unawachukia? Umeona wewe ibada ya waungu wangu haifai. Hii ni hamzatu taajib. Ay qala lahu abuhu Azar, Azar alisema atarikun anta ya Ibrahim, wewe huitaki Ibrahim ibadati alihati, ibada ya waungu wangu, wa munsifun anha wa munsarifun anha, na wewe unakuwa mbali na ibada hiyo. Anasema mfasiri, istifahamu fihi bimaana taajubi wal inkar. Anauliza mzee, lakini kwa njia ya mshangao. He, imewezekanaje mtoto wewe kufika mahala kusema waungu hawa hawafai? Anasema hivyo baba kumjibu mwanawe, wal inkar. Kwa nini? Liiradhihi an ibadati al-awthani, kwa vile huyu mtoto amepuuza ibada ya masanamu, kama kwamba anaona utadhurika wewe, utadhuriwa wewe. Kaanna tarka ibadatahu, kaanna tarka ibadatiha la yasduru an aqilin, kama kwamba uwachaji wa ibada ya masanamu, mzee huyu anaona mtu mwenye akili afanyi hivyo. Umefikiri mangapi, mara ngapi? Baba anamuuliza mwanawe. Subhanallah. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi akitafsiri aya anasema qabala abuhu, baba alimkabili mtoto wake, istiitafahu, ule upole wa mtoto, wa lutfahu, zile rehma, ndio huo upole wa mtoto kwa baba yake, fil irshadi, katika kumtaka aongoke. Kwa nini alimkabili? Kwa nini? Bilfadhaati, bilfadhadhati wa ghilzati al-inadi, yeye alimjibu mtoto wake kwa fedhuli na kwa inadi na kwa kibri. Kwa nini kaambiwa aache ibada ya masanamu? Na haya ndiyo yaliyopo duniani, watu kwa mambo yao, hata ukawaendea kwa heshima, ukawambia kwa heshima kubwa, hili Mungu halitaki, kwa heshima kubwa, hili Mungu haliridhii, kwa heshima kubwa, mkifa na hili mtakwenda motoni. Badala ya watu kuzingatia maneno hayo ya Allah, badala yake utatafutiwa maneno ya kuwa wewe ndiyo mbaya uliokwenda kusema yale maneno mazuri. Tunafahamiana? Hajjaj ibn Yusuf anamuua Said ibn Jubairi Mwana wazuoni mkubwa na ni tabi'i katika matabi'i wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini huyu Said alizungumza kumzungumza Hajjaj bin Yusuf kwamba uongozi wako unafanya dhulma, unaua watu bila ya haki, usifanye hivi, rudi kwa Mola wako. Badala yake Hajjaj anamuuliza Said bin Jubairi, unataka nikuue na wewe kifo cha aina gani? Badala ya kusema alhamdulillah, nashukuru kuja kuninasihi, wengine labda waliogopa kunikabili mimi, lakini wewe umethubutu kunikabili, kuniambia haki. Ndugu yangu, asante sana, jazakallahu khaira. Lakini badala yake anamuuliza Said, tabi'i katika matabi'i wanawazuoni, wewe unataka nikuueje? Na Saidi anamjibu, anamwambia wewe nikuulize, unataka Mungu akuueje? Sawa. Afdhalul jihadi kalimatul haqi inda sultanin jair, jihadi bora kabisa ni kuitamka haki mbele ya mfalme dhalim. Ujue utakwenda jela au utakufa kabisa ikiwa utaitamka hiyo haki mbele ya mfalme dhalim. Alhamdulillah, sisi tunashukuru mpaka sasa hatujawapata wafalme kama hao. Tunasomesha dini yetu kwa nafasi labda mtu mwenyewe anayeamua kujipendekeza katika dunia. Tunafahamiana? Tayib. Araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Mzee anaendelea kusema la illam tantahi, kama hukunyamaza, kama hukukoma, samahani kwa kutumia lugha hiyo, kama hukukoma, la illam tantahi, kama hukukoma na hili suala la kunambia niachane na ibada zangu, la arjumannaka, wallahi nitakurembea mawe. La arjumannaka, nitakurembea. Wahjurni malia, na ukae na mbali na mimi milele na milele. Kaa mbali na mimi ikiwa hutaki kutekeleza taa za ibada ya waungu wangu ambao mimi nimewarithi kutoka kwa wazazi wangu. Angalia maneno mazuri yanavyojibiwa na maneno machafu. La illam tantahi la arjumannaka, kama hukukoma nitakupiga kwa mawe. Wajumbe wa Isa na wao, au wajumbe wale watatu aliyowapeleka Allah, akampeleka wa kwanza, akampeleka wa pili, wakasema inna, sisi ni wajumbe wa Allah tumepelekwa kwenu. Akampeleka watatu, bado watu wa nchi ile wakakataa kutambua kwamba wale ni mitume wa Allah. Badala yake wakasema inna tatayarna bikum, kuja kwenu imekuwa sasa kwetu sisi ni mkosi, mambo yetu hatwendi, mambo yetu hatufanikiwi, kama kwamba hawa mitume waliwafunua macho wale wafuasi wao, kwa hivyo wakaona mambo yao haendi sawa, eh? Tatayarna bikum, na watu wa dunia wanawaona mashehe na viongozi wa dini ni mkosi. Tatayarna bikum la illam tantahu, wanawawekea mikakati hiyo, kama hamkukoma na misimamo yenu, la narjumannakum, wallahi tutawapiga mawe. Hiyo ilikuwa karne ya 15 kupigana mawe. Leo utapigwa kitu kinachostahiki kwa wakati wa leo. Lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Naam. Kwa kukamilisha darsa letu, kwa sababu adhana imechelewa kidogo, basi la illam tantahi, haya maneno ya baba kwa mwanawe, maneno mabaya kama haya ni kwa sababu baba tu ametakiwa kuja katika dini ya haki, dini ambayo itampa mafanikio yake, Katika dunia yake, itampa mafanikio yake kabrini mwake, na itampa mafanikio yake katika akhera yake. Ndiyo tulikuwa tunasema maneno haya ndiyo maneno wanayoambiwa wajumbe wa Allah, na ndiyo maneno wanayotishiwa wale wanaosimama kufanya kazi walizofanya mitume wa Allah. Wanaambiwa la illam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim, kama hamkukoma basi mtakiona cha moto. Na kweli wanawazuoni katika dunia kama walivyokiona cha moto mitume wa Allah, wanakiona cha moto wanawazuoni wale waliosimama kikweli kweli kwa ajili ya dini ya Allah. Ama wale waliosimama wao na watu wa dunia wakatengeneza mahaba na mawadda, hawana mgomvi wala hawana matatizo wanawazuoni kama hao. Lakini wanawazuoni lazima waliosimama kihaki lazima watakuwa tofauti sana na watu wa dunia. Ukiwaona wanawazuoni wamekumbatiana na watu wa dunia, elewa sehemu moja kutakuwa kumepoteza ubora, na bila shaka yoyote kutaka kupoteza ubora ni upande wa dini. Tumefahamiana? Tunamalizia wahajurni, unihame malia, tena unihame maisha yako yote katika zama zilizo ndefu kabisa. Tunamalizia kauli hiyo, salamun alaika saastaghfiru laka rabbi innahu kana li hafiya. Ibrahim hakumtolea maneno ya fedhuli baba yake, pamoja na maneno machafu haya alimwambia salamun alaika, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. Amma ana fala yanaluka minni adha, kutoka kwangu mimi hutopata maudhi yoyote, wala makruhun, wala hutofikwa na la kukera lolote. Wala aqulu laka ba'du ma yuudhika lihurmati lubuwa, sitasema chochote cha kukukera kwa sababu wewe ni baba yangu. Kwa hivyo salamun alaika. Na ibadu rahmani siku zote, wa idha khatabahumul jahiluna qalu Allahumma ya rabbana sallimna minal balai wal mukhziyati wa najjina minal madarrati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.